Ati mwanaume ako hapo na ako emotional, ati mpaka analia. Unadhani analianga juu anakuonea huruma? Analianga kuimagine, woi, nitakuwa na penya wapi? Eh? Mkiambiwa ukweli mnakasirikanga. Hiyo sasa ndio reality. Sikizeni reality. Usikubali bwanako aingie maternity ukizaa. Wacha aingie maternity ukiwa ushazaa kuja aone mtoto. Hakuna mwanaume atakutamani after ameona mtoto akichomoka. Mkiambiwa ukweli mnakasirikanga. He, nilikuja kurealize watu wanapendanga kujifanya victim. Mwanaume kama si medic, unaona mtu amefanya medicine, tuseme daktari akikuona ni normal juu amezoea. But hey, mwanaume akuje aingie maternity akuone ukizaa apate appetite yako tena. My dear friend, huyu mtu mtakuwa mnapiga mechi ana imagine ni mtu mwingine. Niulizeni kwa nini? Wanawake wengi obvious, unaambianga bwanako mtoto akitoka anakuanga anatoshana na kale kasimu kadogo, alafu anafura baadaye. Wacha wakae tu wakijua hiyo ndio uongo. Lakini mwanaume aone mtoto kichwa yake imechomokea wapi, alafu akutamani. My dear friend, wacheni kushinda mkichafua wanaume roho. Alafu baadaye unajifanya victim. Ati mwanaume ako hapo na ako emotional, ati mpaka analia. Unadhani analianga juu anakuonea huruma? Analianga kuimagine, woi, nitakuwa na penya wapi? Eh? Mkiambiwa ukweli mnakasirikanga. Hiyo sasa ndio reality. Uliza, fanyeni research. Mwanaume mwenye amekuchukulia hivi mtoto akichomoka, appetite yako atatoa wapi? Kamati ya roho chafu itakwambia watu ni Waafrika wanajaribu kukope wazungu. Unajua wazungu wako na mapenzi mingi ya kuofa. Africans watoe wapi? Ati mwanaume ako hapo wako emotional ukipush. Hiyo ni shit gani mnakubali? Sikatai, ni vitu mzuri, lakini hiyo ni ufala. If you care more about your marriage or relationship, usikubali bwanako aingie kwa hiyo labor ward. Akuone hivi ati unazaa push push push. Hiyo ni nonsense. Mkiambiwa ukweli. Na unajua wanaume wengi hawapendi kuingia. Ni wanawake. Unajua babe, lazima uingie. Wanaume kama unajua utachafuka roho, jifanye uko place nyingine. Hata ama uzime simu. Hiyo ni upuzi gani? Juzi niliona watu wananiandikia kwa comments. Kuna short video nilitoa Facebook, iko na views sijui almost 1M. Watu wakisema hii wewe uko analog. Wacheni niwaambie ukweli. Bwanako akikuona umezaa, kwanza hata miezi, hata after 6 months hata afeel kitu. Mkiambiwa ukweli mnaonanga mtu ni kama ana exaggerate. Hiyo ni ukweli. Wanaume uchafuka roho. Na mwenye akuonyeshi ni vyenye anaogopa, usikasirike, but hiyo nayo ni ukweli. Unasikia mtu akiniambia, ai sasa huyu ali insist niingie labor ward. Hey, saa hii ananichafua roho basi. Atakuwa anapiga na wewe mechi, ana imagine ako na mtu mwenye hajawahi ona akizaa. Hizo vitu ni logic bana. Lakini ati mnataka kukope wazungu, he must be there, sijui for support. Which support? Wamama wa kitambo walikuwa wanazalia kwa shamba, watu wanajifanyanga victim. Mnakope wazungu. Hey, usikii nilikuja kurealize watu wako na shida ya mental illness. Unakubali aje bwana ati umepanua miguu hivi, unapata mtoto ati akuja achungulie. Anachungulia nini? Ati after 1 month 2 months mpige mechi na nani? Atakuwa anacheza na memory ya mwingine. Na kama ashawahi kuona ukizaa, usimjaji hata akikucheat juu mkiambiwa ukweli mnakasirikanga, na hiyo ni the bitter truth. Nimeandikiwa tu kwa email, unaona mtu anakwambia mi tangu azae na nikaona mi nimeboeka tu. Hata ni watu wengi, lakini mkiambiwa ukweli mnasema huyo ni analog. Hiyo maturity yenu kwenye itawafikisha. Kama uko naanza na hiyo marriage yako ama relationship, usikubali mwanako akuone ukizaa. Wacha akuje tu. Na wanaume muache hiyo umama ya kukontroliwa na wanawake. Kama wewe unajua unachafuka roho na utaboeka tu. Usikubali kuingia. Siwezi wa blame. Unajua kuna tule tu mwanamke ni kama ni tujambazi, unasikia akikwambia kama ukuji huyu mtoto hata sita mnemu kwenu sijui nini. Wanawake wacheni hiyo ufala.
Mnachafua wanaume roho, anakosa appetite yako, anaenda kuchangamka kwingine. Alafu mnajifanya victim. Amenicheat mara 8 na ni miaka 2 kwa marriage. Hata ni miaka 2 ama hiyo ni mwaka moja. Mkiambiwa ukweli mnasema mko na maturity. Hiyo maturity imefanya watu warambwe. The bitter truth ni mwanaume kama si daktari na amekuona ukizaa, usi expect akuwe na appetite yako 100%. Utakuwa mnapiga mechi, ana imagine ako na mtu mwenye hajawahi ona akizaa. Hiyo sasa ni the bitter truth. Mkiambiwa ukweli mnakasirikanga. Wacha watu waache ku force issues. Waafrika ni Waafrika, hakuna venye watu watatoshana na wazungu. Venye wazungu wanafanya only. Na unajua watu wengine hata wanakuanga wakimake videos. Wewe unaona YouTube watu wana mtu ako hapo bibi yake akizaa, na wengine hata ni kuact. Alafu na wewe unaenda unafanya vitu. Wacheni niwaambie vitu mingi mnaona zinakuanga scripted. So wacha kushinda ukiimitate watu wengine. Si ati vitu zote unaona YouTube unaenda na wewe kujaribu. Ukiona kitu online unaenda kujaribu. Usiingize bwanako maternity if you care more about your marriage ama relationship. Ukizaa hakuna mwanaume atakuchungulia mtoto akitoka. Wacha akae na hiyo mindset akijua mtoto anatosha, anatokanga akitoshana na kale kasimu katururu. Si akuja ajionee vitu zote, kwa sababu kitakuramba na utastukia within 1 year of your relationship ama marriage bwanako amekucheat mara kama 20 na unajifanya victim. Niliwaambia nitakuwa nawapiga reality ile inauma. The bitter truth ni mwanaume once amekuona ukisukuma ati push push push, ako hapo akilia, hiyo ni umama, na usikubali kuingizwa maternity na bibi yako. If you care more about your marriage ama your future relationship, usikubali kuingizwa maternity. Mkiambiwa ukweli mnakasirika. Thank you very much guys for the support. Thank you. I do appreciate and don't take it for granted. Mumeni support sana. Thank you very much. See you on my next video. And as long as you have more than one partner, use protection for your own good. Bye.